Mzoefu. Mwambie vita havina uzoefu ukiwa kwenye uwanja wa mapambano. Narudia tena, hakuna mzoefu kwenye vita vya kiroho. Hakuna anayejifanya kwamba yeye anajua tunapokuwa vitani. Hamjasikia maaskofu wameacha wokovu? Hamjasikia wachungaji wameacha wokovu? Hamjasikia watu wameasi? Haujasikia? Ha? Hamjasikia mchungaji kafanya dhambi madhabahuni? Hamjasikia mtu maarufu kaanguka kwenye dhambi za ajabu ajabu? Sasa naomba niwape tahadhari kwa sababu nafundisha vita vya kiroho. Neno limekuja moyoni tu ghafla kwamba hakuna mzoefu kwenye vita vya kiroho na hakuna anayejiamini sana kwenye vita vya kiroho. Biblia inasema hivi, na yeye ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke. Ajidhaniaye ya kwamba amesimama aangalie asianguke. Wanaoharibu sana kwenye vita vya kiroho ni watu wanaojiona ni wazoefu kwenye vita. Kwa hiyo hawajilindi, wanadhani wako salama. Biblia inasema hivi, maana wadhaniapo kuna amani, ndipo uharibifu unapowajia ghafla, hataokoka hata mmoja. Akiwa anamaanisha nini? Kwenye vita vya kiroho, kama utajiamini kupitiliza, ni rahisi kuanguka. Kuna watu wanajiamini kupitiliza. Kuna watu wanajiamini kupitiliza, yaani wanajiona kwa kuwa ana mwaka mzima hajaanguka, hajatenda dhambi, ana uzoefu wa kushinda dhambi. Sio kweli. Hakuna mtu wa kujiamini kwamba anaweza kwenye vita vya kiroho. Tunamwamini Mungu kutusaidia na kutuwezesha. Wengi wanaojiamini kwamba wanaweza wanaanguka tena kwa aibu kubwa, wanashindwa katika mambo madogo madogo kwa sababu ya kujiamini kwamba wanaweza. Kuna watu wanajiamini kiasi kwamba hata kusoma neno la Mungu haoni shida. Hamjambo. Unaweza ukaja kanisani kwa kujiamini kwamba wewe unajua, ukakaa kama mnahitaji asesa, yaani unakaa kwa kuwa wewe unajiamini wewe umeokoka siku nyingi. Mcheke mwenzako, mwambie inawezekana unajiona umeokoka siku nyingi, eh? Kuna watu wamejiamini kwamba wameokoka siku nyingi kiasi kwamba hata wakija kanisani wao hawana neno la kwao. Haya mafundisho tulishawahi kuyasikiliza, nilishawahi kuyasikia sehemu fulani.